Mtu hata kama unamchukia, lakini akitenda mema, kama wewe ni Mkristo wa kweli, sema ukweli. Wajua ile kitu iliniuma ni kitu kimoja, ndugu yangu. You expect Rais Uhuru kutoa 100,000 kanisani, si ni madharau?
Madharau sana.
Anaweza hata kutoa milioni mia ngapi? Si anaweza? Kwa nini useme arudishiwe? Si ni matusi, mnamtukana rais wenu, mnamdharau kwa mataifa na mnaweka kwa news, mrudishie rais pesa zake, atuambie alitoa wapi. Tusifanye vituko kama hizo. Hiyo ni kudharau rais wenu, si vizuri, si vizuri, inaumiza. Siku moja nitawaongelesha vitu. Roho inayopokea ukweli itapokea, roho ya kukataa itakataa tu. Unajua wakati wa Moi kulikuwa na Goldenberg, si ndio? Wakati wa Kibaki kulikuwa na Anglo Leasing. Wakati wa Uhuru kulikuwa na pesa zingine zilipotea mpaka watu wakafutwa kazi. Unakumbuka? Sasa hii ni tunaelekea mwaka wa 3. Ushawahi kusikia major scandal na Rais Ruto? Ushawahi kusikia? Mimi najua kesho mko na mimi. Nimechukua almost 2 hours nikiwafundisha. Mimi ni kiongozi na ni vyema niwaambie ukweli. So we need good governance. We don't need grants. Africans zikitegemea grants zitaingia kwa shida. Tutapotea. Hata sisi wachungaji tunahitaji matumizi bora ya sadaka mnaotupatia, sio mchango. Sababu unatoa sadaka, unatoa tithe, unatoa sacrifice, unatoa sadaka ya hiari. Nimezipeleka wapi? But ndugu yangu ameniambia Mungu anamtumia kusaidia wengine, lakini yeye amekwama. Nitakuombea na utafanikiwa katika maisha. In Jesus name. Leo mniletee box mahali nitalala. Uko na swali? Unataka weke board? Huyu ndugu ako na swali, anamwambia mpe pastor board. Sawa.
Yeah, asifiwe. Asifiwe Yesu.
Amen.
Niko na swali. Last year date 9, sijui mwezi wa tatu. Siwezi kumbuka vizuri, but I can remember the teaching. It was about covenants. You taught that before you start any project, Let's say for example business, you need to make it a covenant business.
Yes.
Now my question is, you have the calculated risk, the rent, stock, pesa ya stock, KRA, all those things. Tuseme ime sum up to 700,000. Now you want to make a covenant. You have all those writings. Now you want to make a covenant before starting this business. Is the covenant you are going to make must be related to the starting capital, or you can just give any?
Number one, before you marry a lady, know the benefits of marriage. You must know the benefits of giving before you give.
If you don't know the benefit of giving, you will do a lot of calculations. I told you tithe belongs to children of God. Children. Children, not mature people. If you cannot give tithe, don't talk about sacrifice. This is my point. If you know you are going to Nairobi, and here in Mombasa you are earning 80,000, in Nairobi you are going to earn 300,000 Kenya shillings, and you are told you must fly with this flight, and we have one seat, and that seat is 70,000. What will you do? You got a salary, 80,000. That job, 300,000. This flight, business class, 70,000. Are you going to say, I cannot use 70,000 to go and take that job because my salary is 80,000? Or you are going to fly and remain with 10,000? You will fly and remain. You must know that when you give, what are the benefits of giving? It will tell you what to give and how to give. For example, thank you so much for the question. It is a problem to many people. Now, tithe has benefits. Not to pastor, not to God, but to the person tithing. Mami, wewe unapiga story nyingi, unanipotezea mwalimu. Mwalimu, if you make noise again in my class, unajua ametoshea kunisomesha. Tithe has benefits for you, not to God, not to pastor. Amen. God says, when you tithe, I will throw open the floodgates of heaven and shower you with blessings. You will have no room enough. Amen. So when you tithe, do you ask yourself when to tithe, or you better tithe every time you get a profit? Si utatithe kila wakati umepata fedha, ndio usiibe, ndio ikuzalie matunda mengi. Si ndio? But people think when they tithe, they reduce. When you tithe, you increase financially. Now, sacrifice. I will explain sacrifice in a different way to know the benefits of sacrifice. Nani aliumba mbingu na nchi? Mungu. Nani aliumba mwanadamu? Mungu. Wakati tulifanya dhambi, eti Mungu aliamua kusacrifice mtoto wake ili tuokoke. Hebu angalia vile how sacrifice is important. Mungu badala ya kukuokoa tu, ilibidi atoe sacrifice tuokoke. Fikiria, the one who created you and I, and he created everything, says sacrifice is very important, and I give the best sacrifice. For God so loved sinners, the world, that he gave his only, that whoever believes shall not perish but have eternal. Ikiwa Mungu aliona faida ya matoleo akatoa, tunaokoka, tunazaliwa tukiwa kwa wenye dhambi, tunaangukia wokovu kwa sababu ya sacrifice. How more is it important for us? Tungekuwa kama Mungu, tunge sacrifice more na tungefunguliwa more, tungepokea more. Now, I've summarized sacrifice. Now to your point.
We are covenant children. Who has the Bible? Bible. Matthew 26, 28. Matthew 26, 28. Umepata? Soma.
For this is my blood of the new covenant.
This is my blood. Who is saying the sacrifice? Who is the sacrifice? Jesus. This is my blood of the new covenant. And this is your offering of the business covenant. Wewe, unajua wenye akili wakipata pesa huwa wanatengeneza ndio watumie. Unajua? Yes. Nyinyi njia ya kutengeneza is through tithing and sacrifice. Nani ako na pesa nikuonyeshe kitu? Shika hii. Kesho nitakuja na pesa zangu. Utanikumbusha. Sikudanganyi. Siku yoyote umechukua hii pesa ukaweka hapa kwa huyu mama na ni mganga, hizi pesa zako zimegangwa. Ziko connected. Kumbukeni yule ndugu aliyetoka Kaloleni, alienda akatoa sadaka kwa mganga akawa tajiri. Kisha baadaye tajiri akamwambia rudisha vitu vyangu vyote, akafilisika mpaka analala chini, si ndio? Inamaanisha ule utajiri aliyokuwa nao alitoa kwenye madhabahu ya mganga. Kumbuka akisema alipewa majini, si ndio? Na alitoa pesa ikaconnect biashara yake na wateja wake na madhabahu ya mganga. Nasi tunapotoa sacrifice kwa madhabahu ya Yesu Kristo, ina connect biashara zetu, watoto hawa, ndoa zetu na damu ya Yesu Kristo. And if we don't do that, this is the lifeline of your business. You cannot do business without this. Am I right? No exchange maize na beans. There is no other legal tender. It is this one. So hii ukipeana kwa mganga aongee, hii imeshika moto. Mtu yeyote utakayempa hii pesa, pesa zake zinadaiwa na hii. Niongee tena, nirudie. Tuseme huyu ndugu ni mganga, si ndio? Na ameitisha sadaka. Lete 2,000. Unaleta 2,000. Aanze kuongea mambo yake na damu ya mbuzi, si ndio? Sadaka na damu ya mbuzi, si ndio? Alafu wewe uende useme unaanza kununua vitu. Wewe nipe zile viatu, nauza socks, ni supply na socks, wewe ni supply na mahindi. Sikudanganyi vile nimesema, hata nikisema nipe socks za 200,000 na nimekupa 10,000, utanipa za 200,000, maana madhabahu ya mganga inasema hii ni hata hiyo mali yako iko hapa sasa. Provided umeshika hii, umeshika hii, nyota yako imeenda. Sisi Wakristo yatakikana tujifunze kuwa waaminifu, tupeleke sadaka zetu madhabahuni ziwe connected na damu ya Yesu Kristo inayosafisha dhambi zote na makosa yote na laana zote na uchawi wote. When you know the benefit of giving, you will give every time. Provided umefanya biashara, umepata shilingi 5,000. 500 ni ya Mungu. Hebu nipe ile till number. Ta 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 ta, imeenda.
kwamba hauna deni. Nipe ile telephone number. Pa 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 pa. Nimepata 10,000 na mimi sitaki ifike Jumapili nitatumia. Si watu wanatumianga alafu wanatoa yao ile wanaotaka hii, alafu tunakuwa maskini. Maana maandiko yanasema leteni zaka kamili. Naamini pesa zangu hazijabaki kwingine. So when you give a covenant sacrifice, your business becomes a covenant business. Now it depends on how important you want it to be. Now, do you know how high value sacrifice? High value sacrifice depends on the value that you think is high for you. Kuna uwezekano mwalimu, maishani uko na 10,000 na ukasema mimi Mungu naomba nikuletee sacrifice, sitaki kutoa hata ngapi. Lakini huyu ndugu ako na 100,000 na akatoa 10,000. Wewe utakuwa umetoa nyingi kumliko. Namba 2. Lakini huyu dada ikiwa hana sadaka, akaenda akatafuta sadaka ya kukopa, akaleta akatoa, ametoa nyingi kukuliko wewe uliotoa 10. Narudia. Nirudie. Oh, hiyo ya kukopa hiyo. Okay. Hawa ni watu wawili. Huyu mtu ako na deni ya 20,000. Debt. Huyu mtu ako na 20,000 income. Huyu mtu ako na 20,000. Hii ni tithe. It means ako na 200, si ndio? Huyu ako na negative 20,000. Tunaenda madhabahuni. Huyu akaenda akakopa 20,000 akaleta kwenye madhabahu. Huyu akaleta 20,000 yake. Huyu akaleta 20,000. Hapa kuna 60,000. Aliyetoa zaidi ni huyu. Ana alitoa Samuel deni, hakuwa nayo, akamwambia Mungu, sina, nikishika hii mimba hii nakupa. Hakuna mtu yeyote kwenye historia ya Israeli alitoa Waisraeli kwenye utawala wa kutumia manabii na kuingia kwa ufalme. He was the only person ambaye ametoa watu kwa kutumia manabii na waonaji, na akamwambia this is your king. It is the only person who was not anointed by anybody. Hata Eli hakumwombea Samueli, sababu Eli anasema Mungu akulipe yule mtoto uliyemtoa deni. Akapata wavulana wangapi na wasichana wangapi? Lakini mamake Samueli anajulikana na Elkana anajulikana, sio kwa ajili ya Penina na watoto wake, kwa ajili ya nyota ngapi? Nyota ngapi? Muulize mwenzako uko na koroboi ngapi nyumbani? So yule huyu ametoa nyingi, sababu ametoa zaidi ya uwezo wake. Huyu ametoa uwezo wake, huyu ametoa change. Now, high value depends on your pocket. It is not what you give. Nyinyi mnalalamika. Unajua kama mtu alikuwa kwa kanisa ile mahali rais alienda, na huyo mtu ametoa 20,000, na hiyo ndio pesa ako nayo, na rais ametoa 20 million, na hiyo ni pesa, baadhi ya zile pesa ako nazo. Unajua yule wa 20,000 ametoa zaidi ya 20 million. Yes, that is how God looks at us.
Mungu haangalii yale makaratasi umeweka pale kwa madhabahu. Anaangalianga wewe ni nani, uwezo wako ni nani, umeleta nini compared na uwezo wako. Because to God hizi pesa haziwezi nunua mayai mbinguni. Uko na hakika 20,000 ya Kenya inaweza kununua mayai mbinguni watu wanakula? 20,000 inaweza kutengeneza mchanga dunia hii? Haiwezi. Huwezi tengeneza mchanga. So huyu mtu aliyetoa ameenda akakopa akatoa, amekushinda. Huyu mtu ameshinda huyu. Huyu ndio mtu ambaye hakutoa kitu. Uzuri ni kwamba nimefundisha mpaka imekushinda kuniuliza swali la pili. Mpe. Unajua ni kwa nini? Unajua ni kwa nini nimefundisha ile na take time nikifundisha hii? This one is healing millions of souls financially. When I pray for your deliverance, it is healing you. When I answer his questions, it's healing millions of souls. Karibu.
Yes. The next question. So after giving the sacrifice, we talk of my best.
Yes, it is your calculation.
Yeah.
It is what I want that guides me into what I give.